Wakati taifa likiwa liko kwenye wakati mgumu sana, kwa maana ya kwamba tukiwa bado kama timu, kama taifa, kama Tanzania hatuna uhakika wa kufuzu michuano ya AFCON ama mashindano ya mataifa ya Afrika yanayofanyika nchini Morocco 2024-25, lakini tukiwa tuna hamu kubwa sana ya kujua kile kitakachojiri katika mchezo wa kesho kati ya Tanzania dhidi ya Ethiopia, mchezo ambao unafanyika katika ardhi ya Congo DRC pale Congo, mchezo utakaochezwa majira ya saa 1 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Taarifa mpya ambayo imeibuka sasa na imesambaa kwenye mitandao ya kijamii ni kutoka kwa timu ya wananchi Yanga Sports Club, taarifa ambayo imewastua watu wengi sana, taarifa ambayo imevuta hisia, ingawa si taarifa ngeni kwa sababu toka awali zilikuwepo tetesi ambazo hazikuwa rasmi za kufutwa ama kuachishwa kazi, kuondolewa kikosini kwa kocha mkuu wa kikosi hicho Mwargentina Miguel Angel Gamondi. Na hivi sasa tunavyozungumza, taarifa ambayo imechapishwa kupitia mitandao ya kijamii ya ama ukurasa rasmi wa klabu hiyo ya Yanga ina utaarifu umma, na mimi nakwenda kunukuu taarifa hiyo ambayo inasomeka kwa kusema: uongozi wa klabu ya Yanga Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Angel Miguel Gamondi. Taarifa inaendelea kusomeka vile vile, uongozi wa Young Africans Sports Club umesitisha mkataba wa kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza Musa Ndao. Uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuwashukuru makocha hao kwa mchango wao ndani ya klabu yetu na unawatakia kila la heri katika majukumu yao mapya. Taarifa inamalizia kwa kusema tayari mchakato wa haraka wa kutafuta makocha wapya wa kikosi chetu cha kwanza umeanza na unatarajiwa kukamilika hivi punde. Lakini mwisho wa barua hii kutoka kwenye ukurasa wa Yanga inasomeka daima mbele nyuma mwiko, huku ikiwa imetolewa na ofisi ya mtendaji mkuu CEO Young Africans Sports Club tarehe 15 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Jina langu mimi ni Rashid Kasim, na baada tu ya taarifa hii mimi nakupitisha kwenye records ambazo ameziacha Mwargentina huyu ambaye unaweza kustushwa ama kushangaa kwa nini Yanga wameweza kufikia uamuzi huo mapema wiki iliyopita baada ya Yanga kupoteza kwa magoli 3-1 dhidi ya timu nzuri sana ya Tabora United ama Nyuki wa Tabora. Taarifa tayari zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii kuwa huenda kocha huyo Mwargentina akafutwa kazi. Na mapema wiki hii kocha msaidizi wa kikosi hicho kwa maana ya Musa Ndao Msenegali, yeye alisafiri na kuondoka ndani ya kikosi hicho, na taarifa za chini ama taarifa za kikachelo zilieleza kwamba amefata cheti chake cha ukocha ambacho mapema mwezi wa 6 mpaka wa 7 makocha walipitia kozi fupi, na hivyo ikatajwa Musa Ndao amefata vyeti vyake. Lakini taarifa za kushtua wiki hii ni kutoka kwa timu ya KMC inayomilikiwa na manispaa ya Kinondoni, ambao wao walishtua moja kwa moja Young Africans kuweza kumrubuni kwa wao wakitaja hivyo kumrubuni kocha wao mkuu Abdul Karim Mwalimu ambaye alitajwa kutimkia kwenye kikosi hicho cha wananchi ama mabingwa wa kihistoria wa ligi hii ya Tanzania, wakiwa ni mabingwa mfululizo mara tatu kwa msimu mpaka kufikia msimu uliopita. Ni kipi sasa ambacho unaweza kukijua ama ambacho ulikuwa ukijui? Mimi nakwenda kukupitisha kwenye updates ama rekodi ambazo ameziacha kocha Miguel Gamondi toka alipojiunga na kikosi hicho mwishoni mwa msimu wa 2022-23 akilisi mikoba ya Nasreddine Nabi Mtunisi ambaye kwa sasa anahudumu kwenye kikosi cha Kaizer Chiefs nchini South Africa. Nasreddine Nabi alijiunga na Yanga msimu wa 22-23 na alifanikiwa kutetea ubingwa ambao aliweza kuchukua ubingwa msimu huo, lakini msimu wa 23-24 alitwaa tena ubingwa wa ligi ya NBC ya Tanzania bara. Akafanikiwa pia akafanikiwa kuchukua ubingwa wa CRDB Cup Federation msimu huo wa 23-24 akicheza fainali dhidi ya wanalambalamba Azam FC. Na msimu huo wa 23-24 Miguel Gamondi bwana Akafanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ambayo Young Africans waliiota kwa muda mrefu sana, ikitajwa miaka 25 mpaka 28 walikuwa hawajafika Yanga, lakini chini ya Mwargentina huyu ambaye alikuwa hajulikani kwenye soka la Afrika mpaka alipojiunga na mabingwa hao wa kihistoria, yeye alifanikiwa kuwapeleka. Lakini msimu huu wa 23-24 Miguel Gamondi hakuishia tu hapo, pia aliweza kufika hatua ya robo fainali barani Afrika kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, wakiondoshwa kwa utata sana katika michezo ama mchezo uliochezwa South Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns. Young Africans waliondoshwa kwa mikwaju ya penati, lakini utata mkubwa ukiwa ni kwenye goli lililofungwa na kiungo wao Stephane Aziz Ki ndani ya dakika 90, lakini goli lilikataliwa na hata VAR iliporudia haikuweza kuwapa ushindi ama haikuweza kulikubali goli la Yanga, na hivyo ikawalazimu kumaliza dakika 90 za mwamuzi na hata zile za fidia, na wakafanikiwa kwenda katika hatua ya mikwaju ya penalty ambako waliondoshwa, na ilikuwa ni majonzi kwa Yanga ikitajwa wameonewa. Basi msimu huu wa 23-24 Miguel Gamondi alifanikiwa kufika hatua ya robo fainali, ikiwa ni rekodi za misimu mingi sana, na akawa ni shujaa wa kipekee, kocha ambaye ameweza kujenga rekodi iliyotukuka ndani ya kikosi hiko cha wananchi. Mapema msimu huu wa 24-25, wakati ligi ikiwa inaendelea, aliweza kutetea ubingwa wa ngao ya jamii akifanikiwa kuwachalaza Azam FC kwa ushindi wa magoli 4, ushindi ambao ulikuwa ni gumzo kubwa, hasa kiwango bora sana kilichoonyeshwa na timu hiyo ya wananchi wenye makao yao makuu mitaa ya Twiga na Jangwani, na akafanikiwa kutetea ubingwa huo wa ngao ya jamii. Kwa haraka, Miguel Gamondi toka amewasili kwenye kikosi cha Yanga amefanikiwa kucheza jumla ya michezo 66 akifanikiwa kucheza michezo ya ligi. Jumla ya michezo ya ligi ni michezo 40, akapata ushindi michezo 34. Hakudraw mchezo wowote, lakini amepoteza jumla ya michezo minne. Kwa hiyo kwenye michezo 40 ya ligi toka alivyofika katika ardhi ya Tanzania, Miguel Gamondi alifanikiwa kuibuka na ushindi kwenye michezo 34, alidraw michezo miwili na alipoteza michezo minne, kwa maana ya msimu uliopita 23-24 na msimu huu wa 24-25, kwa maana ya kwamba msimu huu wa 24-25 Yanga wamecheza michezo 10 mpaka sasa, wakiwa wamepata ushindi katika michezo 8, wakiwa wamepoteza michezo miwili, mchezo mmoja dhidi ya Azam FC kwa goli 1-0, lakini mchezo mwingine waliopoteza wananchi ni mchezo ambao walipewa kipigo kizito ambacho sikumbuki kama utakuwa unakumbuka mara ya mwisho ni lini uliwashuhudia Yanga wakiweza kupoteza kwa idadi hiyo ya magoli, kwa maana ya kwamba waliweza kupoteza kwa magoli 3-1 dhidi ya timu nzuri sana niliyoitaja ya Tabora United ama Nyuki wa Tabora, na ndipo sekeseke hili lilipoanzia kuondoshwa kikosini kwa Miguel Gamondi, na inatajwa viongozi walitofautiana kufikia maamuzi ya kumuondosha Mwargentina huyo, lakini na sasa rasmi barua ni hiyo ambayo inaonyesha Mwargentina huyo bana ameagwa ndani ya kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara tatu mfululizo. Lakini tutajiuliza tu ni kwa nini Young Africans wamefikia uamuzi wa kumfuta kazi mapema kiasi hichi, michezo 10 ya kwanza ya ligi akiwa amefanikiwa kucheza michezo 8 bila kupoteza, bila kudraw mchezo wowote katika michezo hiyo na michezo hiyo 10. Katika michezo 10 ya ligi msimu huu, michezo 8 ushindi, haja draw, amepoteza michezo miwili. Amefuzu hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, lakini uongozi umefikia hatua ya kumfuta kazi Mwargentina huyo. Kwa hiyo wao Yanga basi ndio watakuwa wanafahamu zaidi ni nani sasa anayetajwa kurisi mikoba ya Mwargentina huyo. Mpaka sasa tunavyozungumza, aliyekuwa kocha mkuu wa kikosi cha KMC Abdulkarim Mwalimu, yeye inatajwa amesaini mkataba wa miaka 2 ndani ya kikosi cha Yanga na atakuwa kocha msaidizi wa kikosi hicho cha wananchi na si Mkurugenzi wa ufundi kama ilivyotajwa hapo awali. Lakini anayetajwa kuja kulisi mikoba ya kocha huyu aliyeondoka, kwa maana ya kwamba anayekuja kuchukua mikoba ya Miguel Gamondi ni kocha Mwalgeria ambaye yeye alikuwa na hudumu kwenye kikosi cha CS Constantine cha Algeria, ambaye anatambulika kwa jina la Kheireddine Mardui. Bana, majina wenzetu haya, Kheireddine Mardui mwenye umri wa miaka 47, Kheireddine Mardui mwenye umri wa miaka 47, Mwalgeria. Kheireddine Mardui umri wa miaka 47, kocha aliyekuwa akihudumu kwenye kikosi cha CS Constantine cha Algeria, ndiye ambaye anatajwa kuja kushika hatamu ama kuja kulisi mikoba ya Mwargentina Miguel Gamondi, na inavyotajwa mpaka kufikia siku ya Jumamosi na Jumapili tayari atakuwa amewasili kwenye ardhi nzuri hii tukufu ya Tanzania kuanza majukumu yake rasmi ya kukinoa kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria bwana wa ligi hii ya Tanzania bara, lakini pia mabingwa mfululizo mara tatu. Mambo yako ni mengi, habari ni nyingi, lakini sisi tunaendelea kukupa updates zote muhimu kujua nini ambacho kinaendelea kujiri, ikiwemo mchezo wetu wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Ethiopia hapo kesho kwenye ardhi ya Congo DRC. Lakini hiki kinachotajwa ndani ya kikosi cha Yanga, na tunaona maoni, ujumbe, uchambuzi ni mwingi sana, lakini sisi tunataka wewe utuandikie hapo kwenye ukurasa wetu na utuandikie hapo chini, unadhani kati ya Young Africans au Simba Sports Club, kwa sababu ndio wapinzani wakuu wa Yanga, nani upande upi ambao una furaha sana baada ya kuondoshwa? Ameacha rekodi nzuri Miguel Gamondi toka alivyowasili Tanzania akiwa amepata ushindi mara nne mfululizo. Nikiwa na maana ya kwamba Miguel Gamondi toka alivyowasili kwa mara ya kwanza kwenye ardhi hii ya Tanzania alikutana na Simba mara ya kwanza akawababua kwa goli 1-0, akawababua kwa magoli 5, akawababua tena kwa magoli 2-0, na mara ya mwisho ni juzi ameweza kuwalaza na viatu kwa goli 1-0. Hivyo Gamondi ameondoka Tanzania akiwacharaza Simba mara nne mfululizo, au toka Gamondi alivyokuwepo kwenye ardhi ya Tanzania Simba hawakuwahi kupata ushindi bwana mbele ya Mwargentina huyu Miguel Gamondi. Sasa ni upande upi ambao una furaha sana kati ya Yanga au Simba? Sisi tuandikie hapo kwenye ukurasa wetu. Mimi naitwa Rashid Kasim ambaye nimekuletea makala haya fupi kuhusiana na taarifa hiyo bwana ya kuondoshwa kwa kocha ama master Miguel Gamondi kama ambavyo alitajwa hapo mwanzo, na sio tetesi tena kama ilivyokuwa ikitajwa kwamba huenda ataondoshwa, na kama ilivyosema Mwalgeria Kheireddine Mardui mwenye umri wa miaka 47 ndiye anatajwa kuja kukinoa kikosi hicho cha wananchi, huku kocha msaidizi akiwa ni Abdul Karim Mwalimu ambaye alikuwa akihudumu kwenye kikosi cha KMC. KMC ambao tunawataja kwa sasa, wao wamemtambulisha Kalimu Ongala, wao wanamuita Kalimangonga. Ni kocha wa zamani ambaye amehudumu kwenye vikosi vingi sana, si mgeni Kalimangonga Ongala, ama mtoto wa zamani wa nguli wa muziki wa Tanzania Remmy Ongala, Dr. Remmy Ongala, mtoto wake huyu ambaye yeye ametangazwa rasmi ndiye atakuwa kocha mkuu wa kikosi cha wana KMC. Timu hii inamilikiwa na manispaa ya Kinondoni, akichukua mikoba ya Mwalimu ambaye yeye ametimikia kwenye kikosi cha Yanga na amesaini kandarasi ya miaka 2 akiwa msaidizi sasa wa Mwalgeria huyu ambaye anatajwa atawasili hivi punde kama taarifa ya Yanga inavyosema. Sisi tunakuacha kwa sasa na tutaendelea kukuletea update zote muhimu mpaka wakati mwingine. Tuandikie hapo chini na kukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii ya Kajenjere, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata update zote muhimu. Na mpaka wakati mwingine, endelea kufurahia vipindi vyetu bwana.